Habari za jioni mzee wangu.
Nzuri ndugu mtangazaji.
Mzee wangu, tumekuwa tukishuhudia sasa hivi kumekuwa na sakata zima la wachezaji kupewa uraia wa Tanzania kwa muda mfupi sana. Inaonekana watu wengi hawaelewelewi kwa nini unatoka hivi.
Hata mimi kidogo imenishangaza. Manake mpaka nimefikia umri huu sijawahi kuona mtu anapata uraia mwepesi kama hiki ambacho nimekisikia jana na leo, hususani wachezaji wa timu ya Singida Big Star. Hili linanishangaza kwa kweli, kwa sababu niliwahi kuona marehemu Kasheba ameomba uraia na sijui hata kama alipata, nafikiri karibia na kufa kwake. Marehemu Remmy Ongala aliomba naye uraia, lakini pia ulimsumbua mno. Kama alipata naye pia alipata hapa mwishoni anapokaribia kufa ndio alipata uraia. Lakini leo nashangaa naambiwa wachezaji wamefanyiwa utaratibu na utaratibu umekwenda vizuri, japo sina hakika kama kweli tayari wameshapata na uraia, hilo sina hakika nalo. Lakini nilikuwa naangalia hata namna wanasheria wanavyozisema sema zile sheria, kama anageuza kitu chepesi chepesi kabisa, sema kuna kanuni sijui zimebadilishwa.
Ya, nimeona barua ambayo inatoka uhamiaji imethibitisha kwenye hilo.
Umeona barua inatoka wahamiaji inathibitisha kwenye hilo.
Ya.
Basi sasa ndio uone ni namna gani sasa watu namna wanavyocheza na sheria, maana sasa inakuwa sio sheria, inakuwa kama vile ni kanuni, unaweza ukabadilisha saa yoyote na ukafanya jambo lolote. Lakini sisi tunavyojua ziko sheria nyingi, kuna ya kutaka kuona mtu asitoke nje ya pale alipo kwa kipindi fulani, mtu anapata uraia baada ya miaka fulani ndio anapata uraia. Lakini leo sisi tunashangaa. Lakini mimi nikwambie tu ndugu mtangazaji, yako mambo mengi ambayo tunakuaga sisi tunalalamika, na ndio maana jambo hili ukiliangalia limerudi kwenye upande wa timu ya Singida Big Star, kwa sababu Singida Big Star mimi niseme ndo eneo ambalo hata sisi tunapoitaja GSM tunataja mojawapo ikiwemo timu hiyo ya Singida Big Star. Kwa hiyo sisi kila tukiliangalia tunajua kabisa haya yote yanatokana na wenzetu na ujanja ujanja. Kwa mfano leo hii tunakuja kuambiwa kuna mchezaji amesajiliwa, lakini mchezaji yule amesajiliwa kwa mkopo, kapelekwa Singida kwa mkopo, lakini mchezaji yule ni wa Yanga. Ukiliangalia hili unaliona ni jambo la kushangaza, na ndio maana tunasema hiki kinachofanyika, na ndio hata haya hata mwalimu wao leo wa wenzetu hawa wa Jangwani anaongea maneno, wengine wanamuelewa lakini wengine hawamuelewi, na sababu zake ndio hizi ambazo tunaziona sasa hivi, kwa sababu mtu anaposema ligi ni dhaifu, lakini unaangalia nini ameona udhaifu wa hili jambo, maana yake kuna vitu ameviona, na vimoja wapo alivyoviona ndio hivi ambavyo unaviona. Unaona leo Singida Big Star wanakuja na wachezaji 15, lakini wanapunguza idadi ya wachezaji hao wao, wanaenda wanaombea uraia na uraia wanapewa huko huko. Tena unaambiwa kuna mchezaji kapelekwa kwa mkopo, lakini mchezaji yule sio wa kwao, mchezaji yule wa Yanga. Sasa unaangalia ni namna gani ligi yetu sasa hivi inavyotaka kuharibiwa. Wako baadhi ya watu wanafikiria labda kuwapa wale uraia itatusaidia kwenye timu yetu ya taifa. Mimi sichukii, lakini ukiangalia pia inaenda kuua hata viwango vya wachezaji wetu.
Inasadikika na nyinyi mmepeleka maombi ya kuomba wachezaji wenu baadhi wapewe uraia wa Tanzania, wale ambao hawajacheza timu za taifa za kwao.
Hili linasadikika, lakini mimi sina hakika nalo. Japo mimi mwenyewe niseme ni mwanachama wa Simba, lakini hilo bado sijalisikia. Na mara nyingi sisi taarifa zetu kama zinatoka, aidha utaisikia kwa mwenyekiti au utaisikia kupitia kwa msemaji wetu, lakini kama linasadikika tu kupitia kwenye vyombo mbalimbali ma radio mbalimbali au TV mbalimbali, kama halijasemwa na uongozi, sisi hilo hatulithibitishi.
Unatamani sasa kama itakuwa mmebahatika na nyinyi baadhi ya wachezaji wenu kupata, mchezaji gani ungetamani akapewa uraia wa Tanzania?
Mimi kwanza ningesema Pinpin Camara
Ashacheza yeye timu ya taifa na anatumikia timu ya taifa. It means kwamba wao wanazungumzia wachezaji ambao hawajatumikia mataifa yao.
ambao hawajatumikia mataifa yao. Sasa sijui, labda mwingine ningemsema Jean Charles Ahoua, naye pia ningekubaliana naye kwa sababu ni mchezaji mwenye kiwango kizuri na bado mdogo, anafaa kutumikia. Lakini mimi binafsi sipendelei sana. Kwanza nataka tutengeneze timu yetu, wachezaji wetu wa ndani wawive, ili na wao pia wewe wana uwezo wa kutoka waende kwenye mataifa mengine, nao pia wawatamani. Na kumbuka hata mheshimiwa Rais Magufuli marehemu aliwahi kuuliza huyu Luis Miquissone Konde Boy ni wa wapi huyu? Maana alizania ni Mtanzania, akasema huyu bwana anafaa kabisa achezee timu yetu ya taifa. Unaona, alikuwa anaangalia na kile kiwango, lakini leo hii unajadili wachezaji karibia sita, wote ni viungo. Sisi hatuna shida ya viungo, sisi tuna shida ya baadhi ya nafasi, lakini viungo naamini kabisa tunao viungo wazuri, kama vile ukimwangalia Mudathiri kiungo mzuri, ukimwangalia Feitoto ni kiungo mzuri, ukimwangalia Mzamiru kiungo mzuri. Sasa sisi hatuna shida sana ya viungo.
Kwa kumalizia sasa, unawaambiaje sasa hizi timu, hawa viongozi wanaolazimisha wachezaji kwa haraka sana ili tu wawe raia wacheze Tanzania?
Naam. Unajua ndugu mtangazaji, ndio maana umesikia mwalimu wa Yanga alikuwa anasema ligi yetu ni nyepesi. Anaziona zile ligi nyingine ni ngumu kuliko ligi hii ya kwetu. Sasa na tafsiri zake ndo hizi zinazidi kuendelea sasa. Maana wachezaji wetu wanaonekana kwamba ni wabovu, lakini wale wa nje ndio bora zaidi kuliko hata wa kwetu. Lakini mi nasema ni kuto kujitambua, kwa sababu mchezaji kukaa kwenye kiwango ni mwenyewe kujitambua. Kama mchezaji hajitambui kweli hawezi kuwa na performance nzuri, na ndio maana tunakosa wachezaji wazuri. Leo hii ulikuwa unaona kuna kipindi sisi tulikuwa tuna mchezaji pale Ezekiel nani Mwenda. Mwenda wakati yuko pale alikuwa anapiga kelele sana, sijui Kapombe anafanya nini, lakini ukimwangalia Kapombe unamuona ni mtu anajituma. Angalia muda ambao aliokuwa ameanza mpaka leo hii kitu gani anafanya. Hata mwalimu yoyote, kila mwalimu anayekuja hapa akija akimwangalia Kapombe anamuona ni mwalimu mzuri, anakompiti. Na ndio maana unaona hata mpira anaocheza ni mpira ambao unafurahisha.
Shukrani sana.
Asante.